Mtakumbuka mwaka huu mwezi wa 7 tulifanya ziara ya utangazaji nchini China, lakini pia tuliweza kwenda mpaka Korea Kusini. Yote hiyo ni katika mkakati ambao sasa hivi Bodi ya Utalii imeanzisha katika kutangaza utalii wa Tanzania mashariki ya mbali. Soko la Korea Kusini ni moja ya masoko ya utalii yanayokuwa kwa kasi sana, na ni soko mojawapo ambapo Bodi ya Utalii sasa hivi imejikita katika kutangaza utalii wa Tanzania. Ukiangalia takwimu za utalii za mwaka jana, Korea Kusini waliotembelea ni 8,083 ukilinganisha na watalii kutoka Korea Kusini waliokuja nchini mwaka 2013 ambao walikuwa ni 4,800. Ni dhahiri kwamba soko hilo linaendelea kuwa siku hadi siku. Baadhi ya mikakati ambayo tumepanga kuhakikisha kwamba idadi ya watalii kutoka Korea Kusini inaongezeka ni pamoja na kuweka matangazo ya utalii wa Tanzania katika mitandao ya kijamii. Moja ya mitandao ya kijamii ya Korea Kusini ambayo inatembelewa sana ni mtandao wa Naver. Naver inatembelewa na zaidi ya asilimia 75 ya Wakorea, na ni mmoja mtandao nchini humo ambao inapendwa sana na hasa vijana. Tumepanga pia kuandaa ziara ya utangazaji utalii ambapo tutafanya ziara mwaka kesho mwezi wa pili, na tutaweza kukutana na mawakala wa utalii ambao wako katika miji ya Seoul pamoja na Busan. Lakini pia tumeandaa kushiriki katika maonyesho ya utalii ambayo yanafanyika kila mwaka nchini Korea Kusini mwezi wa 6 mwakani. Tunategemea pia kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania nchini Korea Kusini kualika vyombo vya habari mbalimbali vya Korea Kusini, lakini pia mawakala wa utalii. Tunategemea mwezi ujao wakati wa onyesho la Swahili, kundi la zaidi ya mawakala wa utalii 10 watakuja pia kutoka Korea Kusini kushiriki katika onyesho letu. Ninafurahi kuambia kwamba tayari baadhi ya mikakati hiyo tumeshaanza kutekeleza, na leo hii mbele yenu wako waandishi wa habari. Wao wanatoka katika kampuni inaitwa Haidam Media ambao ni wataalamu wa uchukuaji filamu. Kampuni hiyo imepewa kazi na kituo cha televisheni cha KBS ambao ni moja ya vituo vikubwa sana nchini Korea Kusini, kutengeneza makala maalum kuhusu utalii wa Tanzania. Waandishi hawa habari walifika nchini tarehe 5 na wamekuwa hapa nchini zaidi ya siku 10. Na lengo kuu ni kutengeneza makala maalum kuhusu utalii wa Tanzania. Watatengeneza makala mbalimbali kuhusu utalii wa Tanzania ambao utaonyeshwa kwenye television ya KBS, lakini pia makala hizo zitaonyeshwa pia kwenye mtandao wa kituo hicho. Wakiwa hapa nchini wameweza kutembelea vivutio mbalimbali ikiwa pamoja na jiji la Arusha, hifadhi ya Serengeti, bonde la Ngorongoro. Wameweza pia kuenda kuangalia nyayo za Laetoli, lakini pia kutembelea ziwa Natron na ziwa Manyara. Baada ya kutoka Arusha walipata pia nafasi kwenda Zanzibar, ambao waliweza kwenda kutembelea mji Mkongwe, lakini pia kuangalia kufanya ziara mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya utalii katika kisiwa cha Zanzibar. Naelekeza zaidi mashariki ya mbali kwa sababu hasa kwa sababu ya kutaka kusupport shirika letu la ndege la Air Tanzania. Kama unavyofahamu kuruka kuelekea China, na moja ya mikakati ambayo tunayo sisi kama bodi ya utalii ni kusupport shirika letu la ndege ili liweze kupata abiria wengi ambao watatumia ndege hiyo.